Rahim, alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Baada ya kuelewa kuwa mtoto anaanzia wapi na kwa nini alipoanzia akaitwa mtoto na wapi anafikia hafai tena kuitwa mtoto mpaka anapofikia bulughuhu mablagha rijal, wakati anapofikia sasa khalas ni mtu mzima, yani ameshabalighi. Umuhimu wa mtoto. Novemba 1989 ulimwengu ulianza kutaka kuweka, kuasis na kubuni katika United Nation itifakia, agreement ya kuangalia haki za mtoto. Lakini hii 1989 Umoja wa Mataifa iliamua kwamba sasa na sisi lazima tuweke haki ya watoto, mtoto yani kuwekwe sasa. Baada ya kuwa wameweka, wamezungumzia haki ya binadamu, wakaamua sasa tuweke na haki ya watoto. Lakini itifakia kama hini, agreement kama hini, makubaliano kama haya haikuweza kuanza kupitishwa ila mwaka 1990. Na wakati hono ndo kukaanza 1990 watu kuanza kupiga kelele, wataka haki ya mtoto kuangaliwa, kuzungumzia haki za watoto kwa upande wa vipi atakulia, vipi atalelewa, vipi ataangaliwa kimwili, kiakili, kisociety, vipi atapewa haki, freedom of speech, awe na uhuru weza kuelezea ana mahitaji gani, wanataka kitu gani. Kadhalika awe na haki ya kushiriki katika maamuzi, watoto na wao wapewe haki yao katika kushiriki katika kutoa maamuzi. Lakini 1990, 2000 takriban sasa takriban hivi sasa miaka 23 takriban au 24. Lakini tuangalie Uislamu, ilingojea watu wapige kelele, ilingojea watu wakae waangalie matatizo, ilingojea watu waangalie watoto wananyanyaswa, ilingojea iangalie dhulma zinazopatikana, unyanyapaa kwa watoto wadogo. La, kabla miaka 1400, 14 centuries, Uislamu umedhamini na ukathibitisha kwa kila utukufu na shumuliyatihi, kila janibu, kila upande, huququ tifli, haki za watoto na mambo ambayo kwamba ni ya lazima wafanyiwe, ambayo hayana budi lazima tuyafanyie, na ikasisitiza sana juu ya haki ya watoto tasrihan wa talmiha. Kuna sehemu imeelezea openly clear, na kuna kwingine kumeelezea kwa ishara, kwa mbalimbali. Kabla kufikiria filosofa yoyote au society yoyote au wanasiasa wowote kufikiria habari ya haki ya watoto, Uislamu tayari ushaelezea kila kitu, ushapanga kila kitu, ushazungumzia kila kitu, tena kwa pande zote. Henda mtu mwingine akisikia haya akaona ni mapya mapya haya, new arrival, new arrive, lakini tutamwambia ana haki kwamba bado hajausoma Uislamu. Lakini kila Mambo yakiendelea, kila mambo yakidhihiri, ndo twaja pale pale tukarudi tukaona sisi twapanga haya, kumbe Uislamu tayari kitambo ushazungumza. Kumbe hili jukumu la watoto ni moja katika mambo ambayo kwamba ni misingi ya Uislamu. Lakini bado tunamsamehe yule ambayo kwamba yeye lam yattali ala alislam, hajausoma Uislamu, na ikiwa hajaona kwa familia yake tabia ya Uislamu, mionendo ya Kiislamu, ikawa anayoyajua yeye ni yale yanayoelezwa katika media, ni yale yanayozungumzwa katika magazeti, ni yale yanayozungumziwao katika mahabari. Tena media ambazo kwamba zimekuwa ndio za haribu watu, za poteza watu, za potosha watu. Lakini ukiuona Uislamu namna gani uliweza kuwa na himma, kuwa na hamu, kukaa mbele katika kuweza kumprotect mtoto kabla hata takwini, kabla hata bado hajazaliwa. Kwa hiyo ikawa ni kwetu sasa ni lazima, baada ya kuwa na hizi media zimekuwa zapiga kelele na zazungumzia na zapanga program na za eneza propaganda au malezi ambayo kwamba hayakubaliani kwenda sambamba na Uislamu, tuelezee hata kama ni juz'un qalil, ni upande mdogo sana, umuhimu wa mtoto katika Uislamu, na tuzungumzie mambo ambayo kwamba yamefichwa na hadhara na utamaduni wa kimagharibi, kwa maana na urongo na kufanywa display, ukaona bwana, hakuna kama wa magharibi wanatulelea watoto wetu bure, we unalipiwa skuli, medical, lakini natija yao mwishowe imedhihiri kwamba tutakuja huyu tunayekusomeshea bure, leo tunakwambia ni lazima tumfundishe mambo ya homosexuality. Kuna msemo wa Kiarabu wasema, aldiddu yudhhiru hasanahu aldiddu, kinyume siku zote hudhihirisha ule uzuri wake, hudhihirisha kinyume. Wao walijifanya watupenda marifujizi ndooni kwetu, tutawakubali na tutawalipa, lakini natija yake leo angalia, kila mwenye mtoto aliyoko magharibi hana waswaa, hana raha, na wataka atasoma, hutaki atasomeshwa, huwezi kukataa. Mungu atustiri na janga kama hili, na ule atakayekulisambaza na hukuma kwetu, Mungu amtekue. Manake lao ukaviona vitabu sasa vinaosomeshwa na vilioko malibrary, tutahadharini kuambiwa basi watoto waende library tu, lazima wazazi waende maskuli, waingie maskuli, wapekue zile library, ni vitabu gani viliowekwa library. Manake kuna skuli nyingine hawasomeshi yale machafu ndani ya klasi, lakini wameweka hayo machafu ndani ya malibrary. Tuweni makini na tuwaambie watoto wetu watuletee information inayoendelea ndani ya maskuli every single day. Magharibi zayanat hadhihi alhadhara liawaniha albatil faraauhu haqa, waliipamba hii hadhara, hii tamaduni Kwa wale wanaowasaidia, kwa wale wanaoshirikiana na wao, wakaona mpaka hawa ni kweli bwana, wawapenda watoto, wasaidia watoto, wawajali watoto, mpaka ile haki ya kuona mzazi ana haki ya kumtia adabu mtoto wake akaona ni batil. Bwana, vipi utamchapa mtoto wako? Ana haki ya kukushtaki. Huna haki ya kumkaripia mtoto akikosea, huna haki ya kuzungumza naye, huna haki ya kumkataza, muate ende na ile mizaji itakao yeye. Wakawapambia mpaka wakaona hii ndio sawa, yatakiwa bwana watoto namna hii, watoto watakiwa bwana, mtoto akitaka jambo lolote, mpaka mtoto akitaka akutukane mama, mama mpumbavu, mama mshenzi, ana haki. Hangekutukana ila kwamba wewe astahiki kutukanwa. La ilaha illa Allah. Sasa wakawapambia batili, wakaiona haki, haki mpaka wakaiona batili na wakaikubali. Leo ukizungumza na Muislamu yeyote alikuwa magharibi kwamba bwana, wajua sisi tuko kwenye nchi hatuna, si kama huko kwetu waweza kumtia, ukainuka kijana ukamtia makofi, huku utatiwa ndani. Subhanallah. Batilia mbali, hatujazungumzia na wale kawafili tansiri, wale wanaotaka kuwaharibu watoto kwa kuwapotezea imani yao kwa kipande cha chokoleti, biskuti, Pepsi, hichi na kile, siku hizi tab, siku hizi wakakutolea website za bure, wakakutolea internet ya bure, ili wakuharibu maadili na miondoko na tabia. Wakaweza kuwanyakua watoto kama hawa, wengine wakaweza wakawatukua mpaka wakawa wafanya biashara. Kuna mashirika, kuna mitandao kama inayopatikana Belgium na Amerika ya kuuza watoto katika kufanya uprostitute, na sasa imekuwa ni kufanya mambo ya LGBTQ. Wanawake wakafundishwa lesbian, watoto wadogo wakafundishwa ugay, mpaka baada ya kupotea baadhi ya watoto ambao kwamba ni watoto wa wakubwa, wakatuma baadhi ya watu kwenda kuwatafiti, wakaenda wakakutwa, ndio ikagunduliwa kwamba kumbe huku Belgium kuna soko haswa la kuuzwa watoto kufanywa umalaya na ushoga na Amerika. Ikawa ni kesi, lakini huu mtandao ni mtandao wa watu wenye pesa sana, likanyamazwa. Lao lingekuwa hili limetokea kwenye nchi za Kiislamu, ingekuwa ni historical injustice mpaka leo, lakini limepatikana kwa wao, likanyamazwa kimya. Hapo sasa ndio watu wakasimama, watoto kumbe utukuliwa wakaharibiwa, watoto utukuliwa wakakoseshwa haki yao, watu wakaanza kupiga kelele. Lakini haya yote, ubaya zaidi, uovu zaidi, hatari zaidi ni hii kuenea sasa hivi ashudhudhul jinsi, transgender, homosexual, lesbian, bisexual. Haya ndiyo mabaya zaidi na zaidi, maana yale yalikuwa kwa lazima, hivi sasa ni kwa kupendekezwa, khiari, kuoneshwa umuhimu na faida na natija na kufundishwa na malipo ya zaidi katika jambo kama hili. Bal baadhi ya nchi yatabiruhu haqqan qanuniyan, wanazingatia ni haki ya kikanuni, hufai kumkosesha mtoto jambo kama hili. Na Na yoyote atakaye kumkataza na yoyote atakaye kulilani, basi anajiweka kwenye hatari mbaya. Unajua topiki mbili hivi sasa ulimwenguni ni hatari, haswa kwetu sisi mashekhe kuzungumzia mambo ya LGBTQ. Alhamdulillah, sisi Kenya huku twashukuru tuna uhuru wa kuspeech, bora usimvundie mtu heshima yake. LGBTQ kuzungumzia ni hatari, haswa kwetu sisi mashekhe. Utasingiziwa mambo ambayo huna kiserikali, kijinai, na kuizungumza Israeli kwamba ni nchi ya dhulumu, ni nchi ya nyanyasa, ni hatari. Alhamdulillah, weangalia wewe nchi za Kiarabu, hizo nchi ziitwao ni kwamba dola tauhidi, huwezi kumsikia mwanachuoni yabuhu anazungumzia mambo yanayofanyika Falastini, Mayahudi wanayoyafanya kwa Wafalestina kwamba si kitu ambacho kwamba kiubinadamu chafaa, hawawezi. Azungumze, angalie, serikali yake itamwadhibu. Hawezi kuzungumzia mambo ya LGBTQ. Nyinyi msilazimishe, nyinyi msitoe uhuru, lakini twaitaka serikali yako isizungumzie hili janga kwamba ni baya. Na leo utaona nchi zisizokuwa za Kiislamu zaweza kufanya maandamano kupinga LGBTQ, lakini nchi za Kiislamu mpaka sasa hazijafanya maandamano kuhusu jambo kama hilo. Na ndio ukaona kama Uingereza ni nchi ya kwanza iliyopitisha kwamba sasa itakuwa ni rasmi, mtoto yoyote ana haki ya kuweza. Mwanzo walipitisha katika miaka 50 iliyopita kwamba mtu akishakupita miaka 20 ana haki ya kufanya choice, ataka kuwa shoga shauri yake, ataka kuwa sago shauri yake, akapitisha. Lakini lazima after 20 years, chini ya miaka 20 hana haki ya kujihukumu, ya kujichagulia na kujiamulia. Lakini baada ya miaka 20 waweza kutoka parwanja ukasema jamani, hey, nasallallahu salama wa afya, mimi kuanzia leo shoga, la haula wala quwwata illa Mungu atuhifadhi. Mwanamke, mimi kuanzia leo mala msago. Na imetokea mpaka watoto wetu wa Kiislamu wakajitangaza kwenye media, na utaona haswa watoto wetu wa Kiislamu, ukiingia kwenye profile yake ameandika kwenye jenda akwambia mimi, badala ya kuandika male akwambia mimi bisexual, badala ya kuandika female akwambia mimi sijui bisexual au lesbian, au akwambia homosexual. La ilaha illallah Muhammad rasul. Kijana cha Kiislamu nini? Amepewa uhuru na Mwingereza, hajui kwamba kuna uhuru wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usiwe mbali na TV yako, nije nikuendeleze nikuelezee namna gani wametudanganya katika kutaka kutuambia watoto wetu twawapa uhuru, twawapa haki zao, kumbe wawakosesha uhuru, wawakosesha haki zao, na namna gani Uislamu ulihifadhi haki ya mtoto. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari, tujalie min alladhina.